Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 46 ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Basi mtoto Sako wakati ule alipokuwa chokora, alipokuwa pale kwenye jalala, na sasa alikuwa ni zamu yake kupokea mzigo wa madawa ya kulevya. Lakini cha ajabu siku hiyo Sako alikuwa amesema amechoka, mwili wote unamuuma. Akasema nahisi malaria, nipe likizo leo tu, aliongea Sako kwa sauti ya chini huku akitetemeka. Akasema siwezi kukusikiliza, pokea na utoweke mbele yangu hapa. Alifoka Mr. Jiga, lakini bado Sako alikataa kata kata kupokea mzigo ule. Ndipo Mr. Jiga alipompiga kofi, Sako alidondoka chini, alifuatwa akainuliwa, kisha kipigo cha mbwa koko kikaendelea upande wake. Alipigwa bila huruma, naye akawa analia kwa hisia kali. Sauti ya kilio chake cha uchungu hatimaye iligota ngoma ya masikio ya mtu yule ambaye muda mfupi uliopita alionekana akilikimbia gari la polisi. Akawa amejibanza kwenye ukuta mmojawapo wa jumba la kifahari. Akawa anasubiria mapolisi wale wakawa hawajamuona. Kwa hivyo yule mtoto Sako alipokuwa akilia, yule mtu aliyekuwa anakimbizwa na polisi akajibanza pale, akasikia, akaangalia upesi, akageukia kule ambako sauti inatokea. Aliona manyanyaso yote anayoyapitia bwana mdogo yule. Basi bado hujawa na mamlaka ya kukataa maagizo yangu. Utafanya kila ninachokutuma bila kujali ugumu wa kazi anayotakiwa kwenda kufanya. Jiga alifoka. Maneno hayo aliyaongea huku akiwa amemkaba shingoni Sako huyo mtoto, naye alionekana kuhangaika. Alitapatapa mithili ya mtu anayekaribia kukata roho. Sasa alimbwaga chini kwa nguvu. Sako alilia kwa uchungu, hakuweza kusimama, mwili wake wote ulitapakaa damu. Wakati huo huo, wenzake walikuwa pembeni wakishuhudia jinsi mwenzao anavyopitia wakati mgumu. Nyuso zao zilijaa huzuni, baridi nalo lilipenya kwenye miili yao na kupelekea wote kutetemeka kwa hofu na woga. Mtu yule ambaye awali alionekana kuwakimbia polisi aliweza kushuhudia namna bwana mdogo yule anavyoteseka, wakati mgumu anaopitia. Ghafla hasira zilimpanda. Alichukizwa sana na umafia ule ambao ulikuwa ukitendwa na Mr. Jiga. Moyo wake nao ukawa mzito kuvumilia kitendo kile cha kinyama. Ilibidi ajichomoe mafichoni, akaenda kutoa utetezi. Hatimaye alifika, akatoa sauti kali yenye mamlaka, akimtaka Jiga sasa aache mara moja kufanya hicho anachokifanya kwa mtoto huyo. Jiga alifanya hivyo, akamgeukia kisha akamuuliza, we ni nani na umekuja hapa kufanya nini? Swali hilo Jiga alimuuliza mtu huyo huku akizipiga hatua kumkaribia jamaa. Alivua shati lake tena akalichana chana shagala bagala, kifua kipana, mikono yenye misuli ya mazoezi ilionekana kutuna mwilini mwake. Alitisha sana, lakini hata hivyo jamaa hakuonyesha kuogopa mkwala huo. Hivyo hakusogea kurudi nyuma wala hakuweza kutikisika. Alimkodolea macho tu huku uso wake ukiwa umeukunja ndita. Bado mvua kubwa ilikuwa ikinyesha usiku ule. Miale ya radi nayo ikamulika huku ngurumo za kutisha nazo zikitetema. Watoto wale ambao walikuwa wakitumikishwa kimabavu kufanya kazi haramu, macho yao yote yalimtazama Jiga ambaye anasogea kumkabili jamaa huyo aliyejitokeza kumtetea Sako. Lakini kabla Jiga hajamkaribia, jamaa huyo alichomoa bastola kisha akammiminia risasi zaidi ya tatu mwili mzima. Huo ndio ukawa mwisho wa Jiga, bingwa wa kuuza madawa ya kulevya. Anauawa kwa mikono ya kijana wa makamo ambaye amemuua kwa risasi nyingi alizompiga shagala bagala. Siku zote binadamu asiye na ustahili, asiye na utu huwa hastahili kuishi abadan. Huyu ni mtu mwovu aisee, kwa hiki ambacho alikuwa akikifanya kwa huyu mwenzenu. Kifo ndicho halali yake pekee, kwa sababu hata kama atakutwa na hatia, serikali haiwezi kumchukulia hatua. Haki imekaliwa na watu wenye uwezo wa kifedha. Watu kama hawa sio wa kuwaacha waendelee kuishi hivi hivi. Akawaambia, naitwa Adriano, lakini jina kwa sasa popote pale Mtakaponiona niiteni Moko, sawa eh? Rasmi ndio jina langu, alisema kwa hisia kali mtu huyo. Si mwingine alikuwa Moko, ndiye aliyemuua kujitokeza, aliamua kujitokeza pale kumuua Jiga bila kusema naye maneno mengi, wala yeye yuko kimya tu, huwa hapigi kelele wala hasemi maneno mengi, yeye huwa ni vitendo. Basi alipokwisha kusema hayo, alizipiga hatua kutoweka sehemu hiyo, kwani hakuwa na kitu kingine cha ziada. Lakini kabla hajapiga hatua mbili, ghafla akashikwa mguu, akashusha uso wake chini kutazama mtu huyo aliyemshika mguu wake. Akamwona yule yule bwana mdogo wa kuitwa Sako. Dogo huyo akibubujikwa machozi alisema, Kaka Moko, wewe ndio ndugu yangu pekee kwa sasa. Umekuwa mwanadamu wa ajabu sana kutuokoa kwenye mikono ya yule kiumbe. Tafadhali usituache hapa, tuambatane na wewe popote pale utakapokwenda, alisema Sako huku akilia kwa uchungu. Machozi ambayo yalikuwa yakimtoka yalimuumiza sana Sako, yalimuumiza sana Moko. Ndipo alipomshika mkono akamnyanyua, kisha akawaita na hao machokora wengine. Wakaungana, akawakumbatia na kuwaahidi kuwa kuanzia sasa watakuwa pamoja popote pale. Basi hivyo ndivyo tulivyojuana na Moko. Ndio maana nasema laiti kama si yeye, basi yule jamaa angeniua siku ile. Basi baada ya hapo maisha yalikwenda. Tuliamua kuunda kundi la uharamia, tulipora kiholela, panapostahili kufanya mauaji tulifanya pia, hatukuwa na desturi ya woga. Hata polisi walikuwa wakituogopa. Baadaye kundi lilikufa, mambo yalikwenda kombo baada ya kutokea mikwaruzano ya hapa na pale. Alisema Sako ni baada ya kumsimulia Andrew sasa ufupi wa maisha yake, jinsi alivyoweza kukutana na Moko. Hakika ni simulizi ambayo Andrew ilimwacha mdomo wazi. Alishangaa swa maisha ambayo aliyapitia kaka yake na hayo ambayo bado anayapitia yeye. Basi akasema huyu ni mtu mwenye akili mno na hata siku moja serikali haitoweza kumtia nguvuni. Hebu fikiria, mtu ameweza kudanganya kifo, alilala ndani ya jeneza mpaka jeneza likafukiwa, kila mmoja akawa ameamini amekufa. Itakuwa kukamatwa kiholela? Hapana, haiwezekani. Labda ajitokeze mwenyewe anyoshe mikono yake juu kuwa amejisalimisha, lakini tofauti na hapo haiwezekani tena, haiwezekani kabisa kukamatwa. Aliongeza kusema Sako. Yote hayo akizungumza na Andrew. Lakini pindi mazungumzo yao yameshika hatamu, hatimaye alishtuka kuona kuna gari inawafuatilia nyuma. Kila wanapokwenda muda mrefu sana, Sako aliliona lakini hakulitilia maanani jambo hilo. Alilichukulia kawaida, ila baada ya kuona kila sehemu wanakoelekea gari lile linawafuatilia, hatimaye alianza kuingiwa na wasiwasi. Ikabidi amuulize Andrew kama anaweza kuendesha gari. Hapana, sijui, alijibu Andrew. Okay, sio kesi, alisema Sako sambamba na kufungua dashboard ya gari, akatoa bastola yake akaikoki na kisha kushusha kioo akaimiminia risasi gari ile huku akitukana matusi mbalimbali. Kifo mkononi, mrembo Messi ndiye ambaye alikuwa ndani ya gari ile. Kumbuka alikuwa ametoka pale baada ya kuona gari ya kina Sako inaondoka kule makaburini na yeye akaifuata. Jamani, hivyo aliogopa kuona akishambuliwa. Oh, lakini kumbe wakati Sako anafanya mashambulizi hayo akiamini jeshi la polisi ndio linalomfuatilia, hatimaye milio ile iliweza kuwafikia askari ambao walikuwa kwenye doria muda huo, mlio wa risasi. Kamanda Sija, mshtue Kamanda Zimwe na Kamanda Matata hapo. Barabara kuu kuna milio ya risasi inasikika. Upesi nendeni mkakague hali ya usalama huko. Over. Umenipata Kamanda Sija? Over. Ya, nimekupata. Dakika chache kuanzia sasa tutakuwa tumefika eneo hilo, na ninahakikisha lazima wahusika watakamatwa na kutiwa nguvuni. Over. Basi askari hao ilibidi wagawane majukumu sasa, ambapo askari baadhi walielekea huko ziliposikika risasi. Pia askari wengine waliendelea na doria walioianzisha ya kumtafuta muuaji mwenye tabasamu. Wale waliobeba jukumu hilo la kwenda kutuliza ghasia huko zinakosikika risasi, hatimaye walifanikiwa kuziona gari mbili zikifukuzana. Gari moja pekee ndiyo ambayo ilikuwa ikipiga risasi kwa fujo, huku nyingine ikionekana kuzikwepa kwa kuyumbisha gari kulia na kushoto. Risasi zimeniishia, aliongea kwa sauti ya juu Sako baada ya kugundua kuwa amebaki mtupu, bunduki yake haina risasi hata moja. Wakati huo alipotazama side mirror, aliona namna ambavyo gari lile linavyozidi kumfuatilia. Akazidi kupagawa. Moyo wake akajua fika endapo kama atatiwa hatiani, kuna mambo mawili makuu ambayo yanaweza kumkuta: kufa aidha kufungwa. Jambo pekee ambalo Sako hakutamani litokee ni yeye kufia kwenye mikono ya jeshi la polisi. Hivyo akili yake ya haraka haraka sasa ikamjia kulipiga gari kwenye ngema iliyopo kando ya barabara, jambo ambalo ni kujitoa muhanga. Lipo 50% kwa 50 pia kupona au kufa pia. Haya, punde baada ya kumtazama Andrew, ndipo hapo ambapo Sako alipogundua kuwa anao mtihani mkubwa mbele yake, kunusuru kifo cha kijana huyo na pia kumnusuru kwenye mikono ya jeshi la polisi, kwa maana amefanana fika na mtu ambaye kwa kitambo kirefu serikali imekuwa ikimtafuta. Hivyo akilifikiria itakuwaje kama watamkamata kupitia mikononi mwake? Moko atamchukuliaje hali ya kuwa amempa jukumu la kumlinda Andrew? Hapo ndo ikawa mtihani. Basi baada ya tafakuri hiyo ya muda mrefu, hatimaye Sako akapunguza mwendo wa gari lake. Andrew hakujua nini ambacho kinajiri baada ya jamaa kupunguza mwendo. Akiwa bado amepigwa na bumbuazi, ghafla alisukumwa akaangukia mtaroni. Wakati huo huo akaongeza mwendo akaondoka, ambapo mbele zaidi alilipiga gari kwenye ngema ya barabara, nayo punde si punde ikawaka moto. Huo ndo ukawa mwisho wa Sako, kijana chokoraa ambaye tangu azaliwe na leo anakufa hajawahi kuwaona wazazi wake, baba na mama. Messi alifika eneo hilo la tukio, hakuamini alichokiona. Alijikuta akilia kwa huzuni kubwa usiku ule, akijua kuwa Adriano wake amekufa katika ajali hiyo. Alifungua mlango wa gari yake akateremka, akaliegemea huku macho yake yakishangaa namna ambavyo gari hilo linavyozidi kuteketea. Punde si punde gari la polisi nalo liliwasili sehemu hiyo. Makamanda walishangaa sana kukuta gari linaungua, wakati huo huo pembeni kukiwa na gari nyingine ambayo ndio hilo amewasili nalo mrembo Messi zaidi. Binti alikuwa akilia sasa, analia. Askari wanashangaa, wakamuuliza, habari yako binti? Askari mmoja akamuuliza. Messi akageuka na kumtazama kisha akajibu, njema tu. Mbona uko hapa muda huu? Aliulizwa Messi, lakini hakuweza kumjibu kamanda huyo. Zaidi alimtazama kwanza, kisha akafungua mlango wa gari yake akaingia ndani akawasha na kutoweka mahali hapo, huku nyuma akimwacha na sintofahamu kamanda huyu ambaye alikuwa akimuumiza maswali mawili matatu. Hajamjibu. Vipi, umeweza kumtambua? Na ni kitu gani labda alichokuja kufanya? Kamanda mwingine alimsogelea kamanda huyo na kisha kumuuliza kama Messi ameweza kumpa ushirikiano wowote, maana yeye ndiye aliyekutwa eneo la tukio. Hapana, hajanipa ushirikiano wowote, twendeni tumfuate huyu, ndiye atatupa majibu kamili ya kile tunachokihitaji, alijibu askari huyo. Kisha haraka haraka wakadandia kalandinga lao. Safari ya kuifuatilia ile gari ya Messi ikawa imeanza tena kwa kasi ya ajabu. Baada ya mwendo mrefu sana, hatimaye mwisho wa gari walifika, ambapo ni kwenye jumba la Jaji Zongo ambaye sasa yuko chini ya ulinzi mkali kwa tuhuma za kumficha mtu anayefanya mauaji ya kikatili. Geti lilifunguliwa, Messi akazama ndani, kisha geti likafungwa. Ina maana huyu ni binti wa mzee Zongo? Askari mmoja alijaji huku akishangaa jambo hilo, na askari wengine wakakiri jambo hilo. Mwishowe waliona heri wangoje papambazuke, ndipo mambo mengine kadha wa kadha yaweze kuendelea. Wakati huo huo, mzee Emerson naye upande wa pili, usingizi ulikuwa vigumu kuupata. Aliwaza mambo mengi sana kichwani mwake. Amani ya moyo wake ikapotea. Mbaya zaidi, taarifa ya kwamba huko mapambano kuna mtu amechafua jina lake ilizidi kumchanganya.
Achilia mbali huyu Moko ambaye usiku wa leo walienda kule makaburini kupaza sauti zao za kuomba msamaha kwa kijana huyo. Mambo yakawa mengi sana kichwani mwake kiasi kwamba alikosa hata lepe la usingizi. Alijaribu kuvuta picha itakuwaje kama atafirisiwa utajiri wake. Ataishi maisha gani wakati tayari utajiri wake umeshamjengea heshima kubwa kwa watu mbalimbali. Alifahamika mpaka kwa baadhi ya viongozi wa nyanja mbalimbali serikalini. Yote hayo sababu ya pesa zake. Na licha ya kuwa na ulinzi mkali, ila bado imani ya kuwa yuko salama ilipotea. Alijua fika Adriano ni mtu asiyezuilika kirahisi, na ndiyo maana hata jeshi la polisi limeshindwa kumkamata. Lakini baada ya kuwaza hili na lile, ghafla usingizi ukampitia. Usingizi mwanana, alilala fofofo. Aliamka alfajiri saa 11. Mlio wa simu ambao ilikuwa ikiita mfululizo ndio uliomwamsha. Alitazama nani aliyempigia, akaona ni mzee Faruku. Alipokea, akasikia mzee huyo akishusha pumzi ndefu, kitendo kilichomfanya mzee Emerson kumuuliza nini tatizo. Akasema, nilikuwa na wasiwasi baada ya kuona sipokelewi simu yangu. Hofu yangu nikajua tayari yule bwana mdogo ameshafanya yake, Faruku alijibu. Akasema, sio rahisi mzee mwenzangu, ninao ulinzi wa kutosha. Vijana wangu wapo shupavu, kwa hiyo mpaka Adriano anikaribie nitakuwa tayari nimeokoka, alijibu mzee Emerson, ambapo wakati huo akinyanyuka kitandani. Ndiyo maana na kusisitiza ulinzi muhimu sana, aliongeza kusema mzee huo. Ni kweli? Basi nitakuwa nakujulia hai. Nilikuwa nakujulia hali tu na kukwambia kuwa leo jioni Amos atadungwa sindano ya nusu kaputi. Usafiri kila kitu kipo? Akamuuliza. Kwenye mstari ulionyoka, hilo wala halina shida, alisisitiza mzee Faruku na kisha kukata simu yake. Alfajiri hiyo hiyo Andrew anashtuka. Mazingira anayojikuta yanamfanya azidi kupagawa. Mwili wake wote ulikuwa umelowa maji taka yanayotoa harufu mbaya, maji machafu. Alipojaribu kunyanyuka akashindwa, alihisi maumivu makali sana. Wakati huo huo akakumbuka kuwa kabla ya tukio hilo alikwenda makaburini kukutana na pacha wake. Wakati wanaondoka alisukumwa kando ya barabara, naye Sako akawa ameondoka zake. Alfajiri ile ile kuna jamaa mwokota makopo alikuwa na mkokoteni wake uliosheheni mzigo wa makopo. Alipofika karibu naye pale alipo Andrew, alishtuka aliposikia sauti ya mtu akiugulia maumivu huku akiomba msaada. Hata hivyo sauti yake ilikuwa ikimtoka kwa shida sana, lakini jamaa aliweza kumsikia. Upesi aliegesha mkokoteni wake kisha akaingia mtaroni kutoa msaada. Muda mfupi zoezi likawa limekamilika. Alimkuta mwamba amepata majeraha mengi usoni. Pia hata kusimama akawa hawezi hata kusimama. Alilalamika mbavu zinamuuma. Haraka haraka jamaa akaibwaga chini mizigo yake kisha akampandisha Andrew ndani ya mkokoteni wake. Punde akaanza kuukokota. Safari ya kumpeleka kwenye kituo cha afya ili akapate huduma ya kwanza ikawa imeanza. Alitumia zaidi ya saa 1.5 kufika. Mwenzangu, huyu mpatie huduma chapchap, jamaa aliongea. Maneno hayo alimwambia muuguzi aliyekumbana naye mara tu alipomfikisha kwenye kituo hicho. Kitendo cha kumleta mgonjwa kwa njia ya mkokoteni kwa namna moja ama nyingine kilionekana kituko. Wengi walicheka na wengine waliishia kusikitika tu. Amekutwa na nini? Aliulizwa mwokota makopo. Ana ugonjwa wa kifafa. Mara nyingi kipindi kama hiki hii hali humtokea kama hivi sasa. Mnajishughulisha na nini? Na mbona haukuomba msaada wa kumletea chombo sahihi cha usafiri? Akasema, kazi yetu ni kuokota makopo. Hilo suala nilitamani liwe hivyo lia sasa kila gari lililokuwa napungia mkono ili lisimame kutoa msaada hakuna lililosimama. Ndipo ilibidi sasa nijiongeze haraka haraka Nikabwaga chini makopo yangu, nikampakia jamaa yangu, nimemleta hapa kwenu kutibiwa majeraha aliyoyapata. Basi alijibu akijiamini jamaa huku ilhali wakati huo Andrew alilazwa akapatiwa matibabu. Dakika chache baadaye, ghafla gari la polisi liliwasili kwenye kituo hicho cha afya ambacho yumo Andrew anafanyiwa matibabu. Jamaa akashtuka kuona kikosi hicho cha polisi tena, akajiuliza maswali kibao ambayo hata hivyo hakuweza kupata majibu yake. Wakati huo kamanda mmoja aliteremka kwenye kalandinga huku mbavuni akiwa na bunduki kubwa ya kivita. Alizama ndani ya hospitali hiyo akianza kwa kujitambulisha kwa yeye ni nani na amekuja kwa lengo gani. Basi naomba tuishie hapa kwa leo. Karibu katika sehemu nyingine inayofuatia ya simulizi yetu nzuri ya Smiling Killer. Kwa heri.